Wahenga waliwahi kusema kwamba hakuna kitu muhimu katika maisha ya mwanadamu kama afya yake. Na sisi hatuna budi kukubaliana na hilo kwa sababu tunajua na tumeona jinsi gani ambavyo afya yako ikiyumba kidogo tu, jinsi ambavyo mipango yako mingine yote inavyokwama. Napenda kukaribisha sana kwenye sehemu nyingine ya AfyaCheck ambayo inakujia kwako kila siku ya Jumatano kuanzia saa 3 kamili usiku. Nusu saa hii inakufahamisha yote yanayohusiana na afya yako, na lengo letu ni kuhakikisha kwamba tunahakikisha msemo wetu wa afya yako iko mikononi mwako unaendelea kuwepo na kufanyiwa kazi, kwa sababu tunaamini unapofahamu tatizo lako basi unakuwa tayari umeshalitatua angalau kwa 50%. Napenda kukaribisha sana kwenye AfyaCheck, na leo hii basi kwenye AfyaCheck tunaanzia hapa ambapo leo tumekuja kupatembelea. Hapa si kwingine bali ni hospitali ambayo inaitwa Medicop, hospitali ambayo inapatikana kwenye barabara ya Ali Hassan ikiwa inaangaliana opposite kabisa na shule ya msingi Mbuyuni. Sasa kama nilivyosema basi ni kwamba hizi zinaitwa primitive reflexes. Sasa kwa mtoto mchanga hizi zinaonekanaga vizuri kabisa, hasa wiki 6 za mwanzo kabisa baada ya yeye kuzaliwa. Sio tu kwamba mtoto mchanga ukimwekea kidole hivi ataking'ang'ania, lakini pia mtoto huyu ukimgusagusa kwenye mashavu utaona anageukia upande huo na kutanua mdomo wake, yani tayari kwa kunyonya maziwa. Hii ni tabia muhimu kweli kweli, kwa sababu ndo namna pekee mtoto anaweza akajielekeza palipokuwa na chakula. Hii tabia imeonekana pia kwa wanyama na inafanana kabisa, kwa sababu muda ule mtoto haoni vizuri. Kwa hiyo hata ukimwambia bwana kunywa maziwa yako upande huu hawezi kuyaona. Kwa hiyo unakuta automatically mtoto huyu anapozaliwa anakuwa na uwezo wa kugundua kwamba huu mguso huu una uko upande wa kushoto, na anatanua mdomo tayari kwa kunyonya. Hii ni ya pili tunapozungumzia zile primitive reflexes. Ya tatu ambayo inaonekanaga nayo kwa watoto wachanga kama primitive reflex ni tabia ya mtoto huyu kutanua mikono na miguu pale ambapo anashtuliwa. Kama una mtoto mchanga unaweza ukajaribu, lakini sipendi sana kwa sababu atashtuka. Lakini mtoto anaposhtuka mara nyingi huwa anatanua mikono na miguu. Hii imefanana sana na tabia ambazo zimeonekana pia kwa wanyama kama sokwe na nyani. Inaonekana kwamba labda lengo kuu la kufanya hivi ilikuwa ni kuhakikisha kwamba kama kuna tatizo litatokea, basi yeye awe tayari aidha kumshika mama yake au kudandia miti na kukimbia kabisa na kukwepa hatari hii. Hii ni tabia nyingine ambayo kusema kweli inazidi kuonyesha jinsi gani ambavyo sisi tumefanana sana na wanyama ambao wanapatikana kwenye mapori mbalimbali. Tabia nyingine ambayo imeonekana na wanasayansi ambao wamejaribu kuchunguza ni kwamba mtoto anapozaliwa pia kipindi hiki ukimchukua ukamweka kwenye maji, au ana uwezo mkubwa sana wa kubana pumzi zake na kuweza kukaa kwenye maji. Inawezekana hii ndio sababu tunazungumzaga kila siku kwenye ajali nyingi zinapotokea za maji, vitoto huwa vina survive kwa sababu vile vina uwezo wa kubana pumzi wala havina pressure, kwa sababu hizi ni tabia ambazo tayari Mwenyezi Mungu aliziweka ndani mwao kwa ajili tu ya kuwasaidia waweze kujikwamua pale ambapo kutakuwa kuna changamoto za kuzamazama. Aina nyingine ambayo ya tabia ambayo inaonekana ni tabia ambayo hii inaweza ikawa ni tofauti kidogo na ya wanyama, lakini nayo ni moja ya tabia za mwanzo kabisa ambazo zinaonekana. Tunajua kwamba watoto wetu wengi wanaanzaga kusimama wakiwa na miezi 7, 8, 9, wengine wanachelewa kidogo. Lakini kitu kimoja ambacho hatujui ni kwamba ukimchukua mtoto ambaye ndo amezaliwa leo, ukamshika vizuri, ukamweka chini hivi, ukachukua miguu yake ukaiweka chini, utaona kama vile anatembea. Yaani kwa kifupi ni kwamba watoto wanazaliwa na uwezo wa kutembea angalau au at least kama ubongo wao unavyoambia. Hizi zote ni tabia ambazo sisi tunaziita kitaalam primitive reflexes. Ni tabia ambazo wewe na mimi hatujamfundisha mtoto mchanga, amezaliwa nazo, lakini amepewa hizi tabia tu kwa sababu ili yeye kama ikitokea tatizo lolote aweze kujikwamua. Kwa bahati mbaya sana, mtoto wetu anapofika wiki 6, basi hivi vyote huwa vinapotea. Na vinapotea kwa sababu labda anakuwa tayari ameshagundua kwamba yuko kwenye mikono safi, mikono salama ya mama yake, na kwamba lolote baya haliwezi kutokea. Sijui ingekuwaje kama mtoto huyu tungekuwa vizazi na vizazi hatuna wazazi. Labda hizi tabia zingeendelea mapema au zingeonekana mpaka baadaye, lakini kwa sababu mara nyingi sisi kama binadamu tuna uwezo mkubwa wa kulea watoto wetu, basi unakuta hivi vitabia vinapotea na tunaanza upya tena. Ingawa wanasayansi bado wanasema kwamba ukimchukua mtoto, hata yule mtoto ambaye ameshafika miezi 6 hajaweza kuinuka wala nini, ukiona amepoteza hizi zote, ukimweka kwenye maji utaona bado anaanza tena kwa kama anatembea.
Hii unaweza ukajaribu, kwa sababu mara nyingi tunachoga watoto wetu na kuwapeleka kwenye swimming pool, si ndio? Basi wewe mbebe mwanao alafu mshike kwenye maji uone jinsi gani ambavyo ataonyesha kama anataka kupiga hatua hivi. Hizi ni tabia ambazo zinaitwa primitive reflexes. Ni muhimu sana kuzifahamu kwa sababu labda ndio sababu pekee ambayo wanasayansi walitupa ya kutuonyesha jinsi gani ambavyo viumbe binadamu pamoja na viumbe vingine aina ya jamii ya sokwe na nyani tunafanana, kwa sababu hizi zote pia zinaonekana kwa wanyama. Kama unanibishia basi nenda nawe kajaribu kuangalia wanyama wanavyofanya, utagundua jinsi gani ambavyo hivi vinaendana moja kwa moja. Kwa leo basi naombeni tuishie hapo. Naomba nikuache wewe, kama unabisha uendelee kufanya ubishi wako na uendelee kupambana. Ukiamua kwenda msituni nenda, Mama Goodall yupo atakukaribisha pale Kigoma. Utatazama wale sokwe, uangalie jinsi gani wanavyoishi, alafu uangalie kama hizi tabia zinaendana. Kwa leo hii naomba tuishie hapa kwenye AfyaCheck Darasa, sitaki kukuchosha. Hiyo ilikuwa ni sehemu yetu ya kwanza ya AfyaCheck. Natumaini sasa hivi kwamba hata kale kaubishi sasa hivi kidogo umeanza kuelewa, lakini kama bado unaendelea kubisha basi unaruhusiwa na unaruhusiwa kwenda kusoma zaidi na zaidi. Lakini mimi nasema kama mwanasayansi kwamba inawezekana kuna kaukweli, kwa sababu hivi vitabia vyote ingawa vinapotea, lakini vinaendana moja kwa moja na vitabia ambavyo vimeonekana kwa wale ndugu zetu wa masokwe na manyani. Sasa hiyo ni sehemu yetu ya kwanza ya AfyaCheck. Sasa hivi tuendeni moja kwa moja kwenye sehemu yetu ya pili ambayo hii inatupa majibu ya maswali yetu. Na kama nilivyosema mwanzo kwamba leo hii tupo hospitali inaitwa Medicop. Hospitali hii inapatikana hapa eneo la Mbuyuni, karibu kabisa na kituo cha Mbuyuni, ikiwa inaangaliana na shule ya msingi ya Mbuyuni. Hapa kuna huduma nyingi ambazo zinapatikana hapa, na leo hii tumekuja kupata majibu ya maswali yetu, lakini lengo letu likiwa kubwa zaidi kukufahamisha kwamba hapa pia huduma hizi zinapatikana. Ni maswali gani ambayo yametuleta hapa? Usiende popote, kaa hapo hapo ulipo, kwa sababu ndo tunaingia ndani hivi kwenda kukutana na dokta kwa ajili ya kutupa majibu ya maswali yetu. Karibuni kwenye sehemu yetu ya pili ya maswali na majibu.
Okay, asante sana. Kwanza pole Mama Mwajuma kwa kuuguza mtoto wako. Ya, sasa asthma ni ugonjwa ambao unaathiri mfumo wa upumuaji. Nikisema mfumo wa upumuaji ni kwamba ni kuanzia kwenye pua kushuka kwenda kwenye koo hadi kwenye mapafu. Kwa hiyo tatizo hili la pumu linaathiri mfumo huo wa upumuaji, na hutokea pale ambapo ile mfumo wa hewa wa upumuaji unakuwa mwembamba kutokana na sababu mbalimbali ambazo nitakuja kuzielezea na kusababisha mtu kushindwa kupumua. Sasa anavyoshindwa kupumua maana yake ni kwamba anakuwa na dalili zifuatazo: kwamba anakohoa, anashindwa kupumua, hewa inashindwa kuingia ndani vizuri ndani ya mapafu, na pia anakuwa na wheeze. Hizo ni dalili tatu muhimu ambazo ni muhimu kwa mtu yote yule mwenye ugonjwa wa pumu. Wheeze ina majina mengi kwa Kiswahili. Wagonjwa wengine wakija watakwambia wheeze ni kama filimbi, anakwambia anasikia filimbi zinatoka kwenye kifua akiwa anapumua. Ni sauti fulani ambazo zinatoka zinakuwa zinalia kama filimbi, inaita chui chui chui, hiyo ndio filimbi au wheeze. Hiyo ni dalili muhimu sana kwenye mtu wa pumu. Mtu yote mwenye pumu mara nyingi lazima awe na dalili hiyo ya wheeze au filimbi. Yeah, so kwa hiyo pumu anakuwa na hizo dalili tatu, na zinasababishwa na nini? Kama nilivyosema mwanzo ni kwamba zinasababishwa na ule mfumo wa upumuaji wa hewa ambayo kwa Kiingereza wanasema kuanzia kwenye bronchus kushuka chini hadi kwenye alveoli, zinakuwa nyembamba. Zikiwa nyembamba ni kwa sababu zinakuwa na sababu fulani fulani zinasababisha zinakuwa nyembamba, pamoja na kutolewa kwa majimaji fulani, ute au unaweza ukaita makohozi, ambayo yanasababisha mfumo mzima kuziba na mtu anashindwa kupumua. Kwa hiyo ndiyo pumu. Na hili tatizo ni kwamba baada ya matibabu au bila matibabu mgonjwa anaweza akarudi katika hali yake ya kawaida. Sio tatizo ambalo linaendelea moja kwa moja bila kurudi katika hali yake ya kawaida. Sasa hiyo ndiyo pumu. Kuna vitu ambavyo vinasababisha hilo tatizo liweze kutokea. Sasa vitu hivyo Ndio vinaenda kusababisha chemicals fulani au vimeng'enyo kutoka katika mfumo wa upumuaji na kusababisha hizo vibomba vya hewa au mfumo mzima wa hewa kuziba. Sasa kwa mfano, mtu akiwa na kitu kama inaitwa allergy
Au mzio.
au mzio, asante, akiwa na allergy au mzio, huu unaweza ukasababisha kemikali za kwenye mfumo wa hewa zikatolewa na hivyo kusababisha mfumo mzima kuziba na mgonjwa akashindwa kupumua.
Allergy ni mzio.
Kwa hiyo hii ni kitu kimoja hapo. Sasa huo mzio unaweza kusababishwa na vitu vingi. Inaweza ikawa either ikawa ni vumbi, ikawa kinyesi cha wanyama, inaweza ikawa vumbi linalotoka kwenye maua, inaweza ikawa hali ya hewa, inaweza ikawa chakula, hasa vyakula ambavyo vinatoka baharini, samaki wa baharini. Vyote hivi vinaweza vikasababisha mzio au allergy ambayo ikasababisha mtu akapata hiyo pumu ya mfumo wa hewa kuziba, kushindwa kupumua vizuri. Kwa hiyo tatizo linalotokea hapo ni kwamba kunakuwa hakuna ule uwiano wa hewa inayoingia kwenye mapafu. Kama unavyofahamu kwamba mapafu, kazi ya hewa ni kuingia kwenye mapafu ili iweze kusafisha damu, damu inayozunguka katika mfumo wa mwili. Kwa hiyo kunakuwa hakuna uwiano, hewa inayoingia inakuwa kidogo kuliko ile hewa inayohitajika kwenye mapafu iweze kusafisha damu. Kwa hiyo ndio matokeo yake mtu anashindwa kupumua na baadaye anakuja kupata dalili za pumu ambazo tutaenda kuzisema baadaye. Sasa kama nilivyosema mwanzo, sasa acute asthma au pumu ile ambayo ni kali sana inakuwa kama hapa. Unaona hii hapa kwamba tundu linakuwa ni dogo sana, ute au makohozi au makamasi utakavyopenda kuyaita yanakuwa ni mengi sana. Kwa hiyo hewa inaweza ikazibwa kabisa au ikawa inaingia ndogo sana kwenye mapafu. Kwa hiyo matokeo yake mtu atapata dalili zifuatazo. Kitu cha kwanza kama nilivyosema, atashindwa kupumua vizuri, atapandisha mabega ili aweze kutumia misuli mingine ya kifua kumsaidia kupumua vizuri. Atasimama, hawezi kulala. Atakuwa amesimama au kama ni kukaa atakaa akiwa amenyosha kifua juu ili aweze kupata hewa nzuri ya kuingia. Ukimwangalia anakuwa amekuwa wa blue. Blue utaangalia kwenye lips, atakuwa amekuwa blue kwenye lips, mikono yake inakuwa blue, na mwili wote unakuwa blue, kwa sababu ni kwamba kazi ya kupumua ni kwamba ni kusafisha damu ili damu iwe ya pink. Kwa hiyo ukiona mtu hapati hewa ya kuingia kusafisha damu, then damu itakuwa ya pink. I mean itakuwa ya blue. Kwa hiyo na mtu atakuwa na blue. Kwa hiyo ukiangalia viganja vya mikono, ukaangalia kucha, ukaangalia lips na mwili unakuwa mweusi. Kwa hiyo hizo ni dalili mbaya. Na kama daktari akipima kifua chake anajua kabisa kwamba hakuna hewa inayoingia. Tunaita silent chest. Hewa haingii kabisa. Hewa, kifua kinakuwa kimetanuka sana kwa sababu hewa iliyoko ndani inakuwa imebanwa, haiwezi kutoka na hakuna inayoingia. Kwa hiyo kifua kinakuwa kimetanuka. Kwa hiyo matokeo yake ni kwamba mtu huyo ni lazima apelekwe kwenye huduma ya dharura aweze kupata matibabu ya haraka, ambayo tutaenda kuyaongelea matibabu ya haraka yakoje. Ya tatu ni chronic asthma. Chronic asthma au pumu ambayo ni ya muda wote, ambayo imekuwa chronic. Kwa hiyo katika hii pumu ni kwamba mtu anakuwa na dalili za pumu ambazo anazo muda mrefu sana. Kila siku anatumia dawa, anahitaji kutumia dawa kwa maisha yake yote yaliyobaki. Na anakuwa na dalili hizo hizo kwamba anakuwa mara kwa mara anakuwa anapata shambulio la pumu mara kwa mara, anaweza kupata mara moja kwa wiki au mara mbili kwa wiki, kila siku katika maisha yake. Pia anakuwa na anahitaji kutumia dawa almost katika maisha yake yote. Kwa hiyo inakuwa ni chronic. Na hii ikiwa na chronic sio kwamba hawezi kupata acute, hapana. Anaweza wakati wote akapata lile shambulio lililo kali na la hatari ambayo tunaita acute asthma. Kwa hiyo anaweza akahitaji matibabu. Kwa hiyo tofauti ni kwamba hii acute ni kwamba inakuwa ni dalili kali ambazo ni za nguvu sana na mtu anashindwa kupumua bila matibabu, mtu anaweza kupoteza maisha. Hii chronic ni kwamba anakuwa anapata hizi dalili, mara nyingi unakuta pia anatumia dawa, anakuwa na dalili zile anazicontrol, lakini anakuwa nazo kwa muda mrefu. Kwa hiyo hizo ndio aina tatu ambazo nimesema za pumu, na ambazo ni clinical, ambazo kwa madaktari anaweza akazitofautisha kwa namna hiyo. Kama nilivyokwisha kusema, tatizo baya zaidi ni kupoteza maisha. Kama asipopoteza maisha, basi atakushindwa kufanya shughuli za uzalishaji, kwa sababu atakuwa anapata hilo shambulio mara kwa mara, mara kwa mara, kiasi kwamba anashindwa kufanya shughuli za uzalishaji. Na kuna kitu ambacho mention mwanzoni ni kwamba kimojawapo ambacho kinaweza kusababisha pumu pamoja na allergy niliyosema pia ni mazoezi. Tunaita exercise induced asthma. Sasa kama mtu kazi yake ni uchezaji mpira kwa mfano, au ni ukimbiaji, au kutembea kwa haraka sana, kama hatapata matibabu ina maana hizo kazi hataweza kuzifanya. Kwa hiyo ni dhara kubwa sana ambayo inaweza kutokea kama mtu asipopata matibabu sahihi. Kwa hiyo kwa kusummarize kwenye jibu la swali lako ni kwamba moja, tatizo baya kubwa zaidi ni kupoteza maisha. Pili ni mtu kushindwa kufanya shughuli zake za kila siku za uzalishaji, ambayo itamwathiri yeye na itaathiri watu wote wale wanaomtegemea. Sisi hapa kwenye kliniki yetu ya Medicops Medical Clinic tunaweza kutibu hili tatizo. Tuna vipimo ambavyo kwa kweli ni vya kisasa kabisa. Kimoja wapo ni hiki hapa. Hiki kinaitwa kwa Kiswahili sijui ni nisemeje, lakini hiki ni kipimo ambacho mgonjwa anakuwa anapuliza, anajua utendaji wake wa mapafu unafanyaje kazi. Akija hapa tutamfundisha na tutampatia kipimo hiki ili aweze mwenyewe kujipima akiwa nyumbani. Kabla hata dalili hazijawa mbaya, anaweza akapima akaona kwamba dalili ni mbaya na akatumia matibabu. Pia tuna kipimo kingine ambacho ni special kwa ajili ya asthma, ambacho tunaita spirometer. Hiki ni kipimo kizuri sana cha kisasa kabisa. Mgonjwa akija anaweza akakitumia, ni cha kisasa kabisa. Kinakupa kwa daktari ambaye ni mtaalamu anaweza akapata parameters nyingi ambazo zinasaidia kugundua tatizo la asthma. Unaweza kuconnect kwenye kompyuta na ukatoa print out, ukaprint. Kwa hiyo mtu akaenda na kitu ambacho kinaonyesha ni kitu gani ambacho hasa kinaendelea katika mapafu yake. Hiki kinatumika katika kugundua na pia katika kumonita matibabu. Kama mtu umempa dawa, je, utajuaje kama dawa inafanya kazi vizuri? Ni kwa kufanya hiki kipimo ndio unaweza kugundua kwamba dawa inafanya kazi vizuri. Kwa hiyo matibabu yapo ya aina mbalimbali yanapatikana hapa Medicops Medical Clinic, na vipimo vipo. Pamoja na hiki vipimo ambavyo nimeonyesha hivi vinaweza vikapima moja kwa moja mapafu, lakini pia kuna vipimo vingine ambavyo vinaweza vikapima damu, tukapima tukajua tatizo gani linaendelea kwenye mwili wako. Yeah.
Hiyo ilikuwa ni sehemu yetu ya pili ya AfyaCheck. Natumaini kwamba leo hii umepata majibu ya maswali yako. Ni topiki moja tu tumeizungumzia leo hii. Bado nyingine kama sita hizi ambazo zote zinatokana na maswali yako ambayo umetuuliza kupitia www.afyacheck.co.tz. Sasa kikubwa ambacho nakwambia, lengo letu sisi linabaki pale pale kuhakikisha kwamba afya yako inabaki kuwa mikononi mwako. Na kikubwa ambacho tunakifanya, tunakutafutia wewe madaktari wazuri kabisa kwenye maeneo ambayo tunaamini kabisa kwamba labda unahangaika sana kupata utatuzi wake, au kwa namna moja au nyingine umekuwa ukizunguka sana kwa sababu haufahamu wapi kwa kwenda. Na lengo la AfyaCheck maswali na majibu Ni kutembelea sehemu ambazo tunaamini kabisa kwamba wewe ukizitembelea utapata utatuzi wa matatizo yako. Na kama nilivyosema mwanzo, basi hapa Medicop kuna huduma nyingi ambazo zinapatikana, kuanzia huduma za matibabu ya magonjwa ya ndani ndani, internal medicine, magonjwa yanayopatikana kwenye maeneo ya kitropiki kama dengi, homa ya dengi, matatizo ya wanawake, ujauzito pamoja na magonjwa ya wanawake, matatizo ya watoto, matibabu kwa ajili ya watoto yanapatikana hapa, vipimo mbalimbali vya maabara na vipimo vya kitabibu. Lakini pia kuna huduma kubwa kabisa ambayo inafanyika hapa, ambayo hii inahusiana na kutoa chanjo. Hapa wanatoa chanjo mbalimbali ambazo unazihitaji. Na kama unafuatilia AfyaCheck utakumbuka kwamba wiki iliyopita tulikuwa Aga Khan pale na tulizungumzia vitu vingi ikiwemo umuhimu wa chanjo ili kujikinga na virusi mbalimbali ambavyo vinaweza vikaleta madhara baadaye. Kwa mfano virusi vya HPV, virusi vya hepatitis ambavyo vinaathiri ini na vingine vingi. Sasa hapa wanatoa huduma za chanjo hizo. Kwa hiyo kama unaweza kuja pia itakusaidia wewe ujikwamue na afya yako na uhakikishe kwamba lengo letu lile la kuhakikisha kwamba afya yako inabaki kwa mikononi mwako linabaki pale pale. Lakini pia kuna huduma za matibabu ya ngozi na matibabu mengine mengi. Kikubwa na kufahamisha kwamba hapa eneo hili kwenye hospitali hii ya Medicop ambayo inapatikana hapa Mbuyuni, ikiwa inaangalia na shule ya msingi ya Mbuyuni, kuna huduma nyingi sana ambazo zinapatikana. Nusu saa ya AfyaCheck haiwezi kukufahamisha huduma zote. Sisi tunakuletea topic moja, alafu tunakuacha wewe uendelee kutafuta matibabu mengine. Kwa hiyo kama unaweza kuja hapa unakaribishwa sana. Lakini pia kingine ambacho napenda kukwambia kwamba lengo letu ni lile lile tu, kwamba afya yako iendelee kubaki mikononi mwako. Sasa mpaka wiki ijayo tutakapokutana kwa kipindi kingine, na kutakia siku njema. Kikubwa ambacho nakwambia, afya yako iko mikononi mwako. Mimi naitwa Dr. Isaac Maro. Mpaka wiki ijayo, adios.
Akili na mwili wangu muhimu vikiwa safi, afya bora wajibu wangu, pia na kwako jirani. Iko mikononi mwako, itunze mazingira yako kwa afya yako. Iko mikononi mwako, itunze. Elimika juu ya afya yako.